Karibu.
Asante shosti yangu.
Za maisha.
Ah, maisha yanaendelea hivyo hivyo, tunashukuru Mungu, akuchi kuna kucha.
Za kupendeza.
Kawaida tu za siku.
Poa, maana hata kuonekana uonekani.
So unajua tena natunzwa.
Hongera.
Asante.
Nipe mpya.
Ah, safi tu, sema nashukuru Mungu. Maana nikikuonaga wewe tangu enzi hizo matatizo yangu yanakuwa yamepona.
Jambo gani?
Shida kubwa niliyokuwa nayo mimi ni kuhusiana na mume wangu.
Amefanya nini?
Yaani mume wangu siku hizi nimekuwa mtu ambaye simuelewi. Anakuwa kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Yaani kuna vitu anafanya, yani kwa kweli mimi yani sielewi yani kama yupo sawa ama vipi.
Ana matatizo ya akili au?
Ah, koma wewe. Naolewaje na chizi hivi?
Sasa unajua vijana sasa hivi wenyewe.
Yule hana matatizo ya akili. Isipokuwa nahisi kama kuna kitu kinamtatiza.
Au mshirikina.
Mimi hilo sielewi na wala siwezi kulipitisha.
Maana vijana siku hizi ukiwaona wadogo wana mali, huwezi jua nyuma ya panzia.
Wewe tena.
Ndo nakwambia.
Sikia nikwambie. Mimi kuna jambo nataka unisaidie. Kama kuna mtu unamjua anaweza akanisaidia. Nataka kwenda sijui kwa mtu ambaye wewe unamjua kama sijui mganga sijui nani sijui mimi nikamchungulie.
Ipo mwaya.
What?
Hapo nyuma mtaa wa tatu hapo.
We.
Shehe, yani ipo vizuri hatari. Kilitaka lako limepita.
Niambie koma. Maarufu nani?
Kuhani. Yaani ukiuliza tu kuhani kila kitu.
Sasa sikia nikwambie shoga yangu. Hapa sitaki kulaza damu. Nia yangu ilikuwa nishinde hapa tule tusaze, lakini kwa hili ulionipa sasa hivi, ngoja kwanza niende nikachungulie. Yatakayojiri nitakwambia shoga yangu.
Ndio hivyo, usichelewe shoga yangu, kwa maana matatizo ya akili lazima kufanya. Haya poa.
Basi mimi naona nisipoteze muda. Nitapanga siku tutakuja tuongee sana. Nitashinda hapa.
Haya poa, karibu mwaya.
Maana tatizo langu lishatatuka, ngoja niende.
Haya poa.
Nitakwambia atakayojiri au vipi?
Karibu sana.
Asante kuhani. Nimeshakaribia. Samahani. Hadi mimi nafika hapa nimeelekezwa na rafiki yangu. Na sababu ya mimi kuja hapa, kuna jambo linanitatiza kuhusiana na mume wangu.
Subiri. Angalia hapa.
Mume wangu huyu. Tena katika hiki chumba tulichokiona nilimshuhudia jana kwa macho yangu akifanya vitu vya ajabu.
Sasa ndani ya hicho chumba kuna mali yake, na ndio maana anakuwa mkali, wala hahitaji mtu yote asogelee.
Mali?
Na kupitia hili mtafute, kuna mtu anaitwa Milanzi.
Milanzi. Nishamkumbuka huyo Milanzi. Alishawahi kuja kwangu na mume wangu akanitambulisha kuwa ni shemeji yake. Yaani marehemu mkewe ni kaka yake huyo Milanzi.
Basi wewe mtafute huyo. Unaweza kwenda.
Sawa. Sadaka yangu hii.
Mimi huwa sipokei pesa kwa wanadamu. Nimepewa makalama na Mwenyezi Mungu nipate kuwakomboa binadamu. Unaweza ukaenda nayo.
Karibu. Karibu.
Asante.
Ndio.
Pole na kazi baba.
Nawe pia.
Ila mimi sijapoa.
Ndio. Tatizo?
Tatizo ni nyumbani kwangu Matenga.
Nimeona hiyo.
Nyumbani kwangu kunanitisha mwenyewe.
Ndio.
Yaani yule mtu wetu anakuwa ni mtu ambaye ananisumbua akili yangu. Sometimes nasikia vitu vinanipigia makelele kichwani na yani nakosa raha, nakosa amani mle mle ndani kwangu. Wakati mwingine anatoka na kuja kukaa pale sebleni alikokaa mke wangu. Sasa najiuliza ni nani anayempa anampa nguvu za kutoka kule ndani kuja pale sebleni?
Ni kweli hilo tatizo, lakini limekwisha. Lakini tatizo aliona. Kuna mtu aliona au mke wako aliona. Ndio tatizo.
Kivipi?
Lakini imekwisha. Nitakupa kitu. Na hicho kitu nitachokupa utaenda ukifanya nyumbani kwako. Sawa? Lingine nitalimaliza mimi. Sawa?
Okay.
Kama niliweza lile, hili jambo dogo. Nitashindwaje?
Mimi nachoomba ni kwamba kwanza sitaki kudhalilika. Pili, sitaki kurudi katika hali ile ya nyuma ambayo nilikuwa nayo, hali mbaya. Fanya kitu kama kuna jambo la kufanya, fanya.
Limekwisha. Sawa sawa?
Nakusikia.
Yeah. Umeona? Nakiona hicho kifika nyumba utawasha, lakini akiwa mbele yako utamwashia mbele yake ya macho. Ukisha kuwasha hawezi kuona tena, ni maana yake tunaua, asione tena.
Sasa hawezi kuona haya mambo yanayoendelea tena, au
na hata yeye hataona tena,
awe kipofu.
Wewe unatakaje?
Mimi unajua mke wangu yule nampenda, asione tu haya mambo yetu yanayoendelea.
Sawa, unachotaka wewe na ndicho kitachokuwa hicho, asione mambo yetu. Okay. Sawa, limekwisha hilo. Ukifika utampelekea mbele ya macho, mbele ya macho yake, na utamwashia. Na yule mjinga mambo anaingilia, niachie mimi kazi.
Huyu ndo mkandamizi kabisa huyu.
Imekwisha hiyo. Wewe utachoniambia mimi ndicho nitachofanya.
Huyu anaingilia mambo yangu huyu.
Basi Basi hawezi kutoka tena ndani ya nyumba.
huyu ndo mkandamizi kabisa.
Au unatakaje? Asitoke ndani ya nyumba au unataka atoke ndani ya nyumba?
Vyovyote vile huyu anataka.
Basi asitoke ndani ya nyumba. Kwisha habari yake.
Sawa, nakuamini.
Na yule sawa. Nenda! Nenda! Ndio.
Kandamiza.
Imekwisha.
Maliza kabisa.
Imekwisha.
Nakuamini sana Matenga.
Ndio.
Shenzi kabisa. Kama mimi raha.
Imekwisha.
Fanya hivyo.
Imekwisha hiyo. Ndio Dr. Matenga bwana.
Najma. Mke wangu Najma. Hi baby.
Hi.
Mbona kama hauko sawa?
No. I'm okay.
Uko poa? Okay.
No.
Sioni. Sioni. Mume wangu. Babe. Sioni. Sioni. Sioni.
Kwa nini ukuja katika umbile lako la kawaida? Nakupa sekunde 10. Rudi katika umbile lako la kawaida. La sivyo utabakia kwa hivyo hivyo ili wenzako wakushenyente. Sakina binti Saidi wewe.
Sikia Asha mfunga vilemba. Kilichonileta mimi ni kitu kimoja tu. Kile unachokifanya achana nacho mara moja. Na ukiendelea nitakuja kukuonesha lazima. Achana nacho. Ninachokipata mimi wewe hujui. Achana nacho nakwambia.
Wewe mtoto mdogo sana kwangu. Umeogopa kushenyetwa eh?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mke wa Steve wamemtia upofu. Na hii ni kutokana na matukio ambayo ameyaona wakati anafanya mume wake. Ila ni michezo midogo sana kwangu. Sasa nataka nikupe kazi. Inabidi wewe ndio ambao ukamtoa upofu.
Kwani mimi nawezaje sasa kwenda kumtoa upofu?
Nilijua huo ndio wasiwasi wako. Lakini wewe tulia. Almrush, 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 almrush. Shika hiki kibiliti. Nenda kwa mke wa Steve, ukifika mwashie mbele ya macho yake.
Sawa, nitafanya kama ulivyoniambia.
We nani? We nani? We nani? We nani?